Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 8 ambao wameweza kukamilisha usajili na machampions hawa wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ili kuweza kutetea yale mataji ambayo Yanga wameweza kuyatoa ndani ya msimu, basi Yanga Sports Club wameanza kufanya maboresho ndani ya squad yao kwa ajili ya kuleta wachezaji ambao watakuwa na ushindani na wataweza kuleta chachu ya wachezaji kufanya vizuri, kwa sababu kunapokuwa na ushindani wachezaji wengine ndipo watakapojituma ili kuweza kuisaidia Yanga kufanya vizuri. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda Yanga, embu like video hii. Ewe kama ni mwanajangwani kindakindaki ama wewe ni mwananchi, embu like video hii bwana, tuende sawa. Kisha nenda eneo la comment, ka comment mdau, kwa upande wako unaipenda Yanga kwa asilimia ngapi? Siku ya leo tunataka tuyajue mapenzi yako na klabu ya Yanga. Nenda kama ni asilimia 100, kama asilimia 25, nenda eneo la comment ka comment, mdau wa nguvu, utakuwa umetisha ile mbaya. Sasa kwa upande mwingine, kabla ya kwenda kuangalia orodha ya wachezaji 8 ambao wamekamilisha usajili na klabu ya soka ya Yanga, ngoja tukatazame orodha ya wachezaji ambao wameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa kile kinachodaiwa. Wengine wameondoka kwa kumaliza mikataba, wengine wameweza kuondoka kwa sababu za kuvunjiwa mikataba, wengine wameondoka kwa kile kinachodaiwa kwamba kukosa ushindani, yani kukosa kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Yanga wameweza kuwapa mkono wa kwaheri, na tutakwenda kutazama orodha ya wachezaji ambao wameongeza mikataba. Tukienda kuanzia orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wameondoka katika kikosi cha Yanga, mchezaji wa kwanza ni Sadio Ntibazonkiza. Sadio Ntibazonkiza, mchezaji huyo alimaliza mkataba na Yanga na Yanga akampa mkono wa kwaheri. Mchezaji mwingine ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga ni Paul Godfrey Boxer. Mchezaji huyu ni fullback namba 2 na tayari ameshasajiliwa na klabu ya Singida Big Stars. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji ambaye klabu ya soka Yanga imeweza kumpa mkono wa kwaheri ni Deus Kaseke. Deus Kaseke ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga, unaweza kusema kwamba katika wachezaji masinia ndani ya kikosi cha Yanga, basi Deus Kaseke ni miongoni mwa wachezaji waandamizi, wamecheza kwa muda mrefu. Kaseke amepewa mkono wa kwaheri na Singida Big Stars ndiyo inayowinda saini ya Deus Kaseke. Sasa kwa upande mwingine, mchezaji mwingine ambaye Yanga imeweza kumpa mkono wa kwaheri ni golikipa Eric Jora ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi katika kikosi cha Yanga, bila kusahau Balama Mapinduzi Yusuf Asumani nao pia kwa upande mwingine wamepewa mkono wa kwaheri kwa kutolewa kwa mikopo katika baadhi ya vilabu vikubwa hapa Tanzania. Mchezaji ambaye amemaliza mkataba mpaka sasa hajajulikana anaenda wapi ni Yasin Mustafa. Mchezaji huyo amemaliza mkataba na haijajulikana anakwenda wapi, lakini Yanga wameshindwa kumuongezea mkataba mpya Yasin Mustafa. Lakini bila kusahau wachezaji wengine ambao alimaliza mkataba na ameondoka kurejea katika nchi yao ya Kongo ni Chico Ushindi wa Kubanza. Chico Ushindi wa Kubanza ni mchezaji alijiunga na Yanga akitokea kwa mkopo akitokea TP Englebert Mazembe na amemaliza mkopo wake, amerejea nchini kwao na Yanga wako tayari tena kumuongezea mkataba mwingine. Lakini mchezaji ambaye ameomba yeye mwenyewe kuvunja mkataba na taarifa zinadai kwamba tayari klabu ya soka ya AS Vita nchini Kongo imeweza kukamilisha usajili wake ni Heritier Ebeneza Makambo, kwa kile kinachodaiwa kwamba kushindwa kupata muda wa kucheza uwanjani. Kwa hiyo Makambo ameweza kuomba kuondoka na Yanga tayari wanasikiza shauri zake, kwa hiyo huenda muda wote wakamwachia Makambo kuondoka katika squad ya Yanga. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye taarifa zinadai kwamba asilimia 100 zinadai kwamba mchezaji huyu ataondoka mwishoni mwa msimu na asilimia nyingine zinadai hataondoka, ni mchezaji Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele, kuna taarifa zinadai kwamba amesaini mkataba na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kwa hiyo all in all, sisi tunaendelea kukuhabarisha kwa kile ambacho kinaenda kutokea katika tukio, lakini bado Yanga wao wanasisitiza kwamba mchezaji Fiston Kalala Mayele ana mkataba na Yanga Sports Club. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji ambao mpaka sasa wameongeza mikataba na kikosi cha Yanga. Mchezaji ambaye ameongeza mikataba Ni Kibwana Shomari wa miaka 2, Bakari Nondo Mwamnyeto na Faridi Musa Maliki, bila kumsahau Zawadi Mauya. Wachezaji hao wameweza kuboresha mikataba yao na kurenew mikataba, kwa hiyo bado wachezaji hao wataendelea kuitumikia Yanga msimu ujao. Sasa ngoja tukaitazame orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili mpaka sasa na miamba hii ya soka nchini Tanzania, Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye amekamilisha usajili na kikosi cha Yanga Sports Club ni mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Zambia, Lazarus Kambole. Lazarus Kambole ni miongoni mwa wachezaji ambao walishai kucheza klabu ya soka ya Nkana ya nchini Zambia. Bila kusahau Lazarus Kambole alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Mchezaji huyu kwa upande mwingine tunaona alianza kutangazwa ndani ya kikosi cha Yanga kama mchezaji mpya kwa miaka 2. Lakini mtukutu Bernard Morrison naye pia ameweza kurejea katika klabu ya soka Yanga. Hakika watu wengi tunamjua winga huyu mshambuliaji wa kimataifa bala lake anapokuwa katika ubora wake. Ameweza kurejea kwa ajili ya kwenda kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kunako michuano ya kimataifa. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji machachari Gaeli Bigirimana, ambapo kwa upande mwingine Gaeli Bigirimana ni mchezaji anayetokea katika nchi ya Burundi mwenye umri wa miaka 28. Mchezaji huyu amekamilisha usajili na miamba ya soka nchini Tanzania akiwa kama mchezaji huru, ambapo klabu ambayo alikuwa akiitumikia ni klabu ya Glentoran, ambapo klabu hii inatokea North Ireland katika bara la Ulaya kule. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu mwenye CV kubwa, mwenye profile kubwa, kwa sababu aisha kucheza Newcastle United ya nchini England, bila kusahau amesha kucheza katika klabu ya Coventry City ya England. Basi kwa upande mwingine amekamilisha usajili wa kujiunga na Yanga Sports Club. Gaeli Bigirimana, taarifa zinadai kwamba anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele, ambaye kwa upande mwingine anataka kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Gaeli Bigirimana, mchezaji mwenye CV kubwa, pia alishawahi kuichezea klabu ya England under 20 kabla ya kubadilisha uraia na kuhamia katika nchi ya Burundi. Basi ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana na Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wake mchezaji huyu Gaeli Bigirimana. Bila kusahau klabu ya soka ya Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Burkina Faso ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, Stefan Aziz Ki. Aziz Ki ni mwananchi na ile mwenyewe pia ameweza kulithibitisha. Kinachosubiriwa tu ni utambulisho wake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini pia klabu ya soka ya Yanga Sports Club imekamilisha usajili wa Joyce Lomalisa Mutambala. Joyce Lomalisa Mutambala ni fullback namba 3, ambapo kwa upande mwingine fullback huyu anakwenda kuziba nafasi ile ambayo kwa upande mwingine imekuwa haijapata mtu wa kudumu. Tunaona mara Kibwana, mara Yasini Mustafa, mara David Bryson, mara Farid Mussa. Kwa hiyo kupitia kwa Engineer Said wamesema wamemleta mtibuji ama mtu ambaye atakwenda kupona majeraha ya Yanga Sports Club, Joyce Lomalisa Mutambala, raia wa Kongo ambaye pia amesha kupita katika klabu ya soka ya AS Vita, bila kusahau alikuwa katika klabu ya Angola ambapo alimaliza mkataba katika klabu ya FC Bravos, na mchezaji huyu amesajiliwa Yanga kama mchezaji huru. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club wapo katika mazungumzo na mchezaji Luis Jose Miquissone. Miquissone ni mchezaji ambaye klabu ya soka ya Al Ahly imempa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga nao pia wanatafuta jinsi gani ya kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye alionyesha mambo makubwa akiwa na Simba Sports Club. Lakini wachezaji wazawa ni wawili tu ambao Yanga wameweza kuweka katika rada. Mchezaji wa kwanza ni Simon Happygod Msuva. Viongozi wa Yanga waliweza kufanya mazungumzo na Msuva kuona ni jinsi gani ambavyo watamrejesha mchezaji huyu. Kicho kwa sasa kinachoangaliwa ni maslahi binafsi, ambapo Msuva anataka kuangalia ni mshahara atampa kiasi gani. Kwa hiyo mambo yakienda sawa, basi Simon Happygod Msuva atakuja kujiunga na miamba ya soka ya Yanga Sports Club. Na George Mpole yupo katika rada za wananchi kwa kile ambacho amekifanya kumaliza top scorer mbele ya Fiston Kalala Mayele. Basi Yanga wanataka kumsajili mchezaji huyu ambaye taarifa zinadai pia Fiston Kalala Mayele anaweza kuondoka. Kwa hiyo huenda Mpole akatua ndani ya kikosi cha Yanga kwenda kusaidiana na kina Lazarus Kambole. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo ndio orodha ya wachezaji 8 wa Yanga ambao baadhi yao kama tulivyokuambia hapo awali, watano washakumaliza usajili na watatu wapo katika mazungumzo. Nenda eneo la comment kuhusiana na usajili huu wa Yanga. Je, unaiona wapi Yanga kimataifa? Wataweza kutoboa kweli? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.